Ni zaidi ya muda sasa kumekuwa na bifu zito kati ya msanii Alikiba pamoja na Diamond Platnumz kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye maisha ya kawaida. Tumekuwa tukishuhudia hawa wasanii wawili wakiwa na mabifu sana. So kila mmoja anajiuliza chanzo cha hawa wawili kuwa na mabifu ni nini? Shida inaweza kuwa ni nini? Au chanzo chake haswa inaweza kuwa ni nini? So hapa kama Mnazi TV, kama Moni himself, nimeamua leo nikusogezee vitu vitano ambavyo hivi ndio vyanzo vya hawa wawili kuwa na mabifu. Haya ndio mambo matano ambayo yamesababisha Diamond Platnumz pamoja na Alikiba kuwa na mabifu ya muda mrefu mpaka sasa hivi. Tumeshuhudia pia hizi siku mbili tatu kumekuwa na majibizano baina ya hawa wawili kwenye mitandao ya kijamii. Sasa leo nimekusogezea vitu vitano ambavyo hivi ndio visababishi vya haya mabifu yanayoendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Kabla ya kuendelea na kusimu mwanangu, endelea kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata taarifa na update zote ambazo zitaendelea hivi punde kutoka hapa pa dawati la Mnazi TV. Sasa twende kazi, tuanzie kitu cha tano, cha nne, cha tatu, cha pili, tutamaliza na cha kwanza. So tuanze na namba 5 bana. Hii sababu mojawapo ya hawa wawili kuingia kwenye mabifu mazito of course ni mashabiki kuchochea ugomvi. Kuna timu Mondi na kuna timu Kiba. Hawa wote wanachochea ugomvi baina ya hawa wawili na kupelekea hawa wawili kuonesha okay, kumbe inabidi kuwepo na bifu na vitu kama hivyo. So fans au mashabiki wa pande zote mbili wamekuwa wakipandisha moto kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakisema bana timu Mondi ndo hatari au Alikiba, I mean Diamond ni hatari, lakini kuna wengine wanasema pia Alikiba ndo mnoma kumliko Diamond na vitu kama hivyo, na hii inaongeza pressure ya kufanya bifu idumu kwa muda mrefu mpaka sasa hivi. Lakini jambo la nne ambalo linasababisha bifu kati ya Alikiba na Diamond Platnumz according to me of course ni heshima na ego au ile status ambayo wasanii hao wawili wamejiwekea. Yaani nazungumzia kila mmoja na brand yake. Diamond anajiita Simba la Masimba Dangote, lakini Alikiba anajiita King Kiba, kwamba yeye ndo mfalme wa muziki. Sasa ukizungumzia upande wa Simba, Simba ni mnyama ambaye ndo mfalme wa nyikani kule, ndo mfalme wa msituni, ndo mfalme wa porini. Kwa maana yake hata kwenye maisha ya kawaida Simba yeye ndo muongozaji wa kila kitu. Lakini kwa upande wa Alikiba yeye anajiita King Kiba au mfalme wa muziki wa Tanzania. Sasa kila mmoja anajaribu kuprotect ile heshima yake. That's why watu wanaingia kwenye mabifu mazito na kuna madai ya kutopeana heshima au kudharauliana kabisa kwa upande mmoja au mwingine kati ya hawa wawili, unaelewa? So hili ni jambo la nne. Lakini jambo la tatu moja kwa moja, according to me ni kujibizana kwa vijembe kwenye mitandao ya kijamii. Mfano mzuri kabisa kwenye interviews ambazo Diamond Platnumz huwa anazifanya, kwenye interviews ambazo anazifanya Alikiba, so kwenye mitandao ya kijamii Instagram, huko TikTok, sema Facebook na vitu kama hivyo. Of course kuna taarifa ambayo nimekupandishia soon sana kuhusiana na Alikiba. Huo utakuwa ni mfano mzuri ambao ametupa kijembe kwa Diamond Platnumz na kumuita mjusi kafiri, umeelewa vizuri. Lakini kwa moja kati ya show Diamond pia naye aliwahi kusema hakuna kenge yote ambayo anamuweza kimuziki hapa Tanzania. So hivyo ni vijembe ambavyo vinatupiwa kwenye mitandao ya kijamii ili kuendelea kuchochea hili bifu la hawa wasanii wawili Diamond pamoja na Alikiba. Hao ni kwa upande wao wanatupiana vijembe sana, umeelewa vizuri, kwa sababu kuna kipindi pia Diamond aliwahi kusema na kumshutumu Alikiba kuwa ananunua views, umeelewa, na Kiba naye akajibu kwa vijembe vile ambavyo yeye alivijibu. Saa hii inaonyesha kabisa dhahiri shahiri kwamba bana kujibizana na vijembe mitandaoni ni moja kati ya sababu ambayo inapelekea hili bifu la Diamond Platnumz pamoja na Alikiba kuendelea kustay na kuendelea kuwepo na kuendelea kuishi kwa muda mrefu mpaka sasa hivi. Jambo la pili ni kuvunjika kwa urafiki, umeelewa, kwa sababu hawa wawili back in the days huko waliwahi kuwa marafiki pia. Zamani walikuwa karibu sana, lakini walikuja kutofautiana, na Alikiba alisema Diamond aliwahi kuvunja imani yake kwenye project fulani hivi ambayo waliowahi kuifanya. As I remember pia nafahamu ilikuwa kuna project moja ya wimbo wa Alikiba ulishawahi kutoka unaitwa Single Boy, na ilikuwa inatakiwa kuna verse aimbe Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. So kuna kukaa na mgogoro hapo katikati, that's why ikapelekea hawa wawili wakavunjika kwa urafiki au urafiki ukavunjika baina ya hawa, na hapo ndipo ambapo personal issues au mambo ya kibinadamu sasa yakaanza kuingilia hapo katikati na urafiki wao ukavunjika kabisa na kupelekea kuwa moja ya chanzo ambacho Moni himself mvuvi wa burudani nimekitemwa as namba 2 kati ya zile sababu ambazo zinapelekea hawa wawili kuwa na mabifu ya muda mrefu au kuwa na bifu la muda mrefu.
Jambo la kwanza hila hapa nakusogezea, lakini nikukumbushe zaidi, hii ni Mnazi TV. Mimi naitwa Moni himself. Endelea kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa zote ambazo zitaendelea hivi punde na hivi soon, kwa sababu tuko hapa kuhakikisha kila kitu ambacho kinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania utakipata hapa hapa ndani ya Mnazi TV. Jambo la kwanza kati ya vile vitano ambavyo nimekusogezea hapa, ambayo inaweza kuwa ni mojawapo ya vyanzo ambavyo vinasababisha bifu la Diamond Platnumz na Alikiba kuendelea kukaa kwa muda mrefu, ni hili hapa la ushindani wa kimuziki, na hili ndo jambo kubwa haswa ambalo linapelekea hawa wawili kuendelea kutulia hapo kwenye bifu kwa muda mrefu. Wote wawili ni mastaa wakubwa wa Bongo Flava, tunajua hilo, lakini pia kila mmoja alitaka na anataka na ana imani pia anataka kuendelea kuwa namba moja, kwa sababu kuna king wa muziki hapa Tanzania anajiita Alikiba, lakini pia kuna Simba anajiita Diamond Platnumz. So kila mmoja anatamani kuwa namba moja hapa Tanzania, umeelewa? So ushindani wa muziki ndio unapelekea kuwa chanzo kimojawapo pia cha bifu zito la Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Lakini Diamond mwenyewe alikiri baadaye kuwa ugomvi uliotokana na kugombania mashabiki na ubora wa muziki ndio inaweza kuwa pia ni moja kati ya reason ambayo inapelekea hawa wawili kuendelea kuwepo na bifu zito. So pointi ni ile ile, ushindani wa muziki. Lakini Diamond yeye aliwahi kukiri kabisa, akasema bana, hili bifu ambalo linaendelea kuwepo kati ya yeye pamoja na Alikiba ni of course sio bifu kubwa sana, lakini chanzo ni kugombania tu mashabiki na ubora wa muziki, umeelewa vizuri. Sasa hii ndio inapelekea hawa wawili kuwepo kwenye competition kubwa sana, kwa sababu kila mmoja anatafuta fame, anatafuta fans, anatafuta hits kali ambazo zita trend na vitu kama hivyo, ili achukue mashabiki wa mwenzake na mambo kama hayo. Sasa mimi leo kama mvuvi wa burudani nikaamua nikusogezea haya mambo matano. Wewe pia unaweza kuwa na sababu zako ambazo zinapelekea Diamond pamoja na Alikiba kuingia kwenye bifu zito kwa muda mrefu. Hapo kwenye comment section ndio uwanja wako pekee ambao unaweza kuniandikia pia maoni yako na matazamio yako. Ukiangalia Diamond pamoja na Alikiba wapo sasa hivi kwenye kashikashi zito sana ambayo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii. So unaweza kuniandikia pia sababu zako ambazo unahisi Diamond pamoja na Alikiba zinawapelekea hawa wawili kuwepo kwenye bifu zito. Asante zaidi, mimi naitwa Moni Msefu, nadhani tukutane time nyingine. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu, endelea kubaki na Mnazi TV always, kwa sababu tuko hapa kukupatia kila kitu ambacho kinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. For now, I'm out.